Yule Mfilipino hamwezi mkamrudisha tena, tulimlipiza kisasi.
Yes. Hilo ndio ambalo lipo sasa hivi ninavyozungumza, lipo mezani na Mungu akipenda.
Sogea mic, sogelea mic vizuri, sogelea mic hiyo nzuri hiyo, ehe.
Yes.
Unasema kwamba ambalo
Ya, ni kitu kizuri na Mungu akipenda, ni swala ambalo liko mezani. Na mezani ili jambo ameleta mwenye Ibrahim Mafia. Unajua Ibrahim Mafia ni mmoja kati ya mabondia bora na wazuri kuwatizama wakicheza ngumi. Unajua kuna mtu anacheza ngumi, kuna mtu anapigana ngumi. Ibrahim Mafia anapigana, anacheza ngumi, anakupa vyote kwa wakati.
Mmoja.
Ile ni mistake. Na kwenye mchezo obvious wa ngumi kuna matokeo matatu: kupigwa, kushinda
Na kudraw.
na kupoteza, na kudraw, you understand?
Yeah.
Na sisi kama Mafia tunafanya kile kitu kwa uhalisia. Ingelikuwa promotion nyingine, Ibrahim Mafia angeshinda. Lakini sisi tupo katika hali ya uhalisia na ukweli. Na sisi hapa tumeshagundua kwamba huruma sio malezi.
Sio malezi.
Anayepigwa apigwe.
Tuambie neno kuhusiana na Mfilipino.
Filipino ni bondia mzuri, lakini pia nikwambie kitu kimoja, Mungu akipenda, Disemba Knockout ya Mama Season 7 itafanyika na rematch ya Mfilipino na Ibrahim Mafia itakuwepo.
Itakuwepo.
Yes.
Hiyo exclusive nzuri sana, mimi nimeisikia hapa, nimeipata hapa.
Itakuwepo, na nikuhakikishie Ibrahim Mafia the Tank Knockout Master. Take it from me, usipoteze.
Mimi sipo. Mimi nacheka kwa sababu ya kile kilichotokea ile knockout season ya 6.
Yes.
Kwa sababu Watanzania wote tuliungana kumwombea Mafia, ujue ile jamaa yule Mfilipino alikasirika pale jukwani.
Yes. Ni mchezo. Nikuhakikishie Disemba Knockout ya Mama Season 7 Ibrahim Mafia atapanda ulingoni na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Ibrahim Mafia atarudisha heshima hii ambayo ameipoteza kwa yule Mfilipino.
Inshallah.
Kwa maana ya kwamba yule Mfilipino atapigwa. Na kuhakikishia hicho kitu, atapigwa.
Bora yule Mfilipino.
Atapigwa bro. Atapigwa bro. Mafia the Tank, mazoezi anayofanya sasa hizi. Mazoezi anayofanya sasa hivi.
Karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Leo hii ofisini kwetu tumepata ugeni kutoka Mafia. Hawa wanafanya vizuri sana kwenye boxing. Wamekuja hapa na mabondia. Wamekuja hapa tunazungumza nao machache kuhusiana na mchezo wa boxing, na kama ambavyo tunafahamu Mafia wamekuwa wakifanya vizuri sana siku hivi za karibuni. Tuko hapa na ugeni mkubwa kabisa, tutazungumza nao. Kiongozi yuko hapa, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, na atatuambia wamekuja hapa kwa ujio upi. Pia tutaongea na mabondia tuwasikie wao wanazungumza nini. Brother, uko vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah niko poa kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo kama yalivyo Mwenyezi Mungu.
Hongera sana Mafia, mnafanya kazi nzuri sana.
Shukran sana, shukran sana, na tunatambua na tunashukuru kwa utambuzi wako kwamba tunafanya vizuri.
Sawa, kwa watu ambao wanakuona leo kwa mara ya kwanza, nafahamu kama ni mtu wa kufuatilia ngumi wengi watakuwa wameshakuona.
Ndio.
Lakini kwa wale wachache ambao watakuwa wanakuona kwa mara ya kwanza, waambie unaitwa nani na ni nani pale Mafia.
Okay, kwa majina naitwa Mari Clayton, ni mkuu wa matangazo na promotion Mafia Boxing Promotion, na hii leo sikuja peke yangu hapa ofisi za Rick Media, nimekuja na mabondia ambao kwa sasa hivi Tanzania ni hot cake, nikimaanisha kwamba ni mabondia pendwa na ni mabondia wazuri, na kubwa zaidi ni mabondia ambao wanamiliki mikanda mikubwa ya kidunia. Tuko nao hapa na ni madogo tu kiumri, ila uwezo wao ni mkubwa sana, na ninavyozungumza mpaka sasa hivi dunia inawatambua kwa sababu ile mikanda ambao wanaoimiliki sasa hivi ni mikanda ambayo imewahi kuchezwa na mabondia wengi wakubwa kutoka mataifa mbalimbali, na mabondia hao wakigugu kutafuta hiyo mikanda iko wapi sasa hivi wataujua kwamba iko Tanzania, na mikanda hiyo inamilikiwa na Salmin Kasim Mizinga, lakini pia inamilikiwa na Abraman Magoma, champion Katoto, last born wa taifa.
Tuambie, Mafia Boxing imekuwa mkifanya vizuri sana. Nini hasa siri? Nini hasa siri?
Asili ni kujituma na kutambua nini malengo yako na vipi uyaendee. Pia kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo wewe unaipiga, ama Mafia Boxing Promotion tunaipiga. Hiyo ndio siri kubwa, hakuna siri nyingine. Unajua kila kitu kwanza kinaanza na wewe mwenyewe. Alafu pia ukiweka akili, nia na kumtumainia hasa Mwenyezi Mungu, hakuna kinashindikana kitu. Kwa hiyo siri kubwa ni hiyo, lakini pia ni mipango ambayo Mafia Boxing Promotion tulipanga before wakati kampuni inafunguliwa. Tulipanga mipango ambayo ya muda mrefu, na katika mipango hiyo, na ndio maana tukahitaji sana Mabondia ambao watakuwa na umri mdogo kwa ajili ya kwenda nao muda mrefu. You understand? Na ilikuwa katika wakati mgumu sana wakati tuna arrange hiyo plani. Ilikuwa na wakati mgumu kwa sababu kuna watu walijitokeza wakasema hapana, tuchukue mabondia wenye majina, tutapata majina, tutapata jina haraka. Tukasema, wengine wakasema hapana. Sasa sisi plani yetu hasa ni nini? Ni kupata jina haraka au kuwa na plani ya muda mrefu ambayo itazalisha mabondia wetu. At the same time mabondia wetu hao tukawa nao kwa muda mrefu kwenye kampuni ili kufikia malengo kwa pamoja. Basi kwa pamoja tukasema hapana, basi bora tuzalishe mabondia wetu ambao watakuwa na umri mdogo, ili kutokana na hii plani ambayo tunayo Mafia Boxing Promotion, Mungu atajalia siku moja tutasimama na hao mabondia ambao hawajulikani leo hii watajulikana na watapendwa, kwa sababu hata ambao wanajulikana this time walianza kama hawa, wakapewa nafasi, wakaonesha walichonacho, basi Watanzania wakawapokea. Na sisi pia tukasema hivyo hivyo, tuwape nafasi waoneshe walichonacho, Watanzania watawapokea. Na ninavyozungumza sasa hivi hatukutumia nguvu kubwa, uhalisia ndio uko hivyo, hatukutumia tu nguvu kubwa. Leo hii uhalisia ni kwamba bondia for example Ibrahim Mafia hakuna asiyemfahamu, lakini hapo awali hakufahamika na mtu yote, ni kwa sababu Mafia Boxing Promotion. Leo hii Salmin Kasim hakuna anayemfahamu, leo hii ni bondia pendwa ndani na nje ya nchi. Leo hii champion Katoto Abramani Magoma ni bondia pendwa, Yohana Mchanja, Richard Mtangi, you understand, ni mabondia pendwa sasa hivi. Ukitaja mabondia 10 bora Tanzania, 10 bora Tanzania, Mafia Boxing Promotion tumeingiza mabondia watano katika hiyo top 10.
Mabondia 10 bora Tanzania, Mafia wametoka watano.
10 bora watano complete katika hiyo top 10.
Sawa. Imekuwa ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kufika hapo ambapo mmefikia nyinyi? Kwa sababu tunafahamu mapromota wa ngumi Tanzania wapo wengi, na kuna wakati tunasikia maneno kwamba mnashindana au wanafanya hivi wanafanya hivi ili kutoka muasisi. Imekuwa ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kuweza kubit na wapinzani wenu?
Ni ngumu sana, kwa sababu unajua jambo lolote lazima kuna changamoto. Na unapofanya jambo lolote, sio tu kwenye ngumi, lolote, alafu ukakuta halina changamoto, achana nalo. Hilo halina tija na halitakupeleka popote. Kwa hiyo si changamoto tumechukulia tu, tulijua tutakutana nazo, tukasema tutazikabili na tutazipita. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kweli tumezikabili na tumezipita, lakini pia hazikuisha na zinazidi kuongezeka, kwa sababu kila siku unapopiga hatua moja, changamoto unakutana nayo ni mpya, tofauti na ambayo umekutana nayo iliyopita. So hizo ni changamoto ambazo obvious tunakutana nazo na tutakabiliana nazo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani tutafika malengo. Kwa sababu leo hii nikizungumza hayo maneno, tulikutana na changamoto kubwa sana wakati tunaandaa Mafia Boxing Promotion kwenye swala zima la mabondia. Mabondia bwana, mabondia ise ni pasua kichwa.
Aku approach mpaka wakubali kufanya kazi na nyinyi.
Yaani ni pasua kichwa obvious, hiyo kaa nayo katika akili yako, ni pasua kichwa sana sana. Sasa ukiwa na mtu wa miemko na hasira, unaweza ukaishia njiani safari yako.
Kuna bondia ambaye mshawahi kumapproach akawakataa kwa dharau, kuona kwamba hadhi yenu sio ya kufanya naye kazi?
Yes, hiyo ili happen kwa sababu wakati tunaandaa kampuni mwanzo, unajua sisi tuna mabondia wetu wote hawakuwa na majina. Oh yeah, hawakuwa na majina. Kwa hiyo ukitakapomfuata bondia mwenye jina, bwana nakuhitaji tufanye kazi ABCD, lazima aweze kukupa ile ambacho wewe unakitaka. Anaweza akakujibu jibu ambalo wewe hukutegemea likakukera, lakini sasa utafanyaje? Kweli ana jina, utafanyaje? Inabidi ukubali kwa kile ambacho unakihitaji kwa wakati ule. Lakini ile si tumechukulia kama changamoto, lakini tunashukuru Mungu, mpaka sasa tumefika mabondia wale wote ambao walikuwa obvious wametupa, mimi nasema changamoto tu, wametupa changamoto katika engo hiyo, leo hii wamekuwa mabondia ambao wapo mlangoni kwetu every day.
Wanatamani kufanya kazi na nyinyi.
Yes, every day na every day wana apply kufanya kazi na Mafia Boxing Promotion. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzuri na ubora ambao sisi tunaufanya kwenye kuandaa haya mapambano. Kwa sababu unajua mapambano, ili pambano liwe zuri, arrangement yake inahitaji vitu vingi sana, haihitaji papala. Lakini pia unapoandaa pambano, bondia wako lazima muandalie mazingira ambayo yeye hayatamuia vigumu kuelekea pambano husika. Kwa hiyo hicho kitu ndicho ambacho mabondia wengi wa nje wanakiona kwetu kipo na kinafanya kazi. Kwa hiyo wanatamani sana kujoin na Mafia, kufanya kazi na Mafia. Na sisi kama Mafia milango yetu tumeiweka wazi.
Na ndio maana ukichunguza Knockout ya Mama season zote tumefanya kazi na mabondia tofauti tofauti na ambao wako nje ya Mafia. Nini malengo? Kwa sababu moja, kwa sababu kuufanya huu mchezo wa ngumi kuusogeza mbele kwa pamoja. Wote tunajua peke yetu kama Mafia hatuwezi hata kidogo, na sisi kwenye industry si wakubwa sana, ni wachanga sana. Tunawahitaji sana wenzetu ambao wametutangulia waweze kutuonesha njia, lakini pia tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu sisi na wao tunajenga nyumba moja. So ndio maana tunakuta tunafanya kazi nao kwa hali na mali, na ndio maana pia hata linapoisha pambano moja kwenda pambano lingine, pia tunawaita pamoja ma legend tofauti tofauti kukusanya maoni yao, nini tunafanya kwa pamoja, umeelewa? Na nani na nani tumfanye naye kazi, wanatupa maoni yao, na sisi kama Mafia Boxing Promotion tunatekeleza kwa pamoja, tunakuta gurudumu linasogea kwa pamoja, kwa sababu industry ni pana, hakuna ambaye anaweza kufanya peke yake.
Sawa, neno lako la mwisho kwa watu wa Mafia Boxing, mmewaandalia nini, wategemee nini kutoka Mafia kabla tujaenda kuzungumza na mabondia kwa kifupi?
Neno langu la mwisho ni kwamba kwanza kabisa mimi niwashukuru Watanzania, niwashukuru sana Watanzania kwa sababu bila wao nizungumze hakuna Mafia Boxing Promotion, na bila wao support yao leo hii ninavyozungumza hii mikanda ambayo imebaki nchini Tanzania ambao anaumiliki Salmin Kasim Mizinga na Abramani Magoma isingebaki. Why? Kwa sababu mashabiki ni anaposikia unampigia shangwe anapata energy ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki na tunawaomba na tunawahitaji sana wanaposikia tumearrange knockout ya mama yoyote wasisite kujitokeza. Lakini kubwa zaidi niseme kitu kimoja, Mafia Boxing Promotion tunashukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye utendaji wake. Kwa nini? Kwa sababu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndiyo hasa maana halisi ya knockout ya mama. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mzalendo, mwanamichezo, lakini pia ni mama ambaye anapenda watoto wake kwa kila engo. Na ndio maana unaona katika sports kila engo ana support, na katika ngumi amesupport na ana support kwa kiasi kikubwa, na ndio maana halisi ya knockout ya mama. Leo hii motisha anayoitoa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa ngumi ndiyo inaleta tija sana kwa mabondia. Nikikwambia uhalisia, leo hii mabondia wengi sana ambao waliacha kucheza ngumi wakaanza kufanya vitendo vya ovyo, kukaa mitaani, kukaba, leo hii wameacha na wanakuja Mafia kufanya mazoezi, na ukiwauliza nini mnataka, wanakwambia tunataka kucheza knockout ya mama. You understand? Sisi tuna gym tofauti tofauti mbili, lakini nikwambia gym zote zimejaa vijana ambao ukiwatizama hawa walikuwa namba wanafanya vitu vya ovyo mitaani, lakini leo hii wameacha, wanakwambia tunataka kucheza knockout ya mama, tupate knockout ya mama. Na knockout ya mama hii imebadilisha maisha ya vijana wengi sana wa Mafia na nje ya Mafia, kwa sababu tunafanya kazi na watu tofauti tofauti wa Mafia na nje ya Mafia. Leo hii vijana kutokana na motisha ya Mheshimiwa Rais anayoitoa kwa knockout ya mama, vijana hawa wanaweza kuendesha familia zao majumbani, wanalisha wazazi wao. Vijana hawa alhamdulillah wanamiliki viwanja, wengine wanajenga, na kubwa zaidi baadhi yao wanaendesha magari kwa sababu ya knockout ya mama.
La mama.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mchango wake ni mkubwa sana, mapenzi yake kwetu sisi vijana ni makubwa sana, na ndio maana kwa pamoja sisi hakuna kikubwa tutakachomlipa Daktari Samia Suluhu Hassan zaidi. Mungu akipenda, tarehe 29 mwezi huu Oktoba tutakwenda kumpigia kura ya ndio, na kura yetu kama Mafia Boxing Promotion na vijana wote tumehakikisha kwamba ile tiki haitatoka nje ya kibox ili Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kushinda, lakini ushindi huu uwe ushindi wa kishindo mkubwa mno, zile asilimia za ushindi zivuke zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ya chaguzi zote zilizopita, ili Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan naye afurahi, afarijike, aseme vijana wangu wamenithamini pia, wamenipenda pia. Kwa kubwa ni hilo, na niwaombe Watanzania wote tujitokeze kupiga kura tarehe 29 mwezi huu na tukampigie Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusipoteze kura. Amani ni kitu bora sana. Amani ni kitu kikubwa sana. Thamani yake hailinganishwi na chochote. Tukiipoteza hii amani tulionayo, kuirudisha tena gharama yake tutalia na kusaga meno.
Shukrani sana.
Tumetoka kumsikiliza mkurugenzi wa masoko matangazo na promotion akizungumza kuhusiana na Mafia Boxing. Sasa hivi tuko na bondia moja mabondia ambao wanafanya vizuri sana ndani ya Mafia. Karibu sana, tuzungumze machache. Kwa vizuri?
Asante sana. Asante sana.
Uko vizuri eh?
Niko fresh.
Kwa wale ambao hawakufahamu, waambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Brahman Magoma, K Champion Katoto.
Champion Katoto, bingwa mtoto.
Yeah. Yeah.
Kabla hatujaanza kuzungumza kuhusiana na ubingwa wako, nataka uniambie kabla ya kufika Mafia au kabla ya kuanza harakati za boxing ulikuwa unajihusisha na nini?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion. Pia nipende kushukuru management yangu, manager Tozi, manager Kida Maula. Pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Dhahabu Cosmetics. Mimi kiuhalisia ni maisha ya ngumi. Mimi marehemu mzee wangu alikuwa mbondia, Mungu ampe kauli thabiti. Kwa hiyo mzee wangu mimi ndo alikuwa ni mtu ambaye ananivutia akiwa anacheza boxing. Ushaona? Kwa hiyo kumi nifanya kurisi kutoka kwa mzee. Ya, kwa nilikuwa nikikaa mitaani kama hivi, nilikuwa napiga boda boda. Bei wake ile kuachiwa, bwana pakia mdogo wangu kupata 5,000 wapeleka.
Ulikuwa unapiga boda boda.
Lakini kila nikikaa, brother yangu akaja akaniita Tozi. Bwana mdogo wangu, kwa nini usifanye mazoezi? Na ukaja kuwa champion. Mimi nikasema bwana pesa Tozi kweli mimi nitaweza? Ambia wewe utaweza, fanya mazoezi. Na kweli bwana mimi nikaa kila siku naenda na kaasu, meneja Kida wanachukua bwana tuenda mazoezini. Kifika mazoezini pale, unajua nikabidhi kwa kocha nafanya mazoezi mchana asubuhi mpaka jioni. Kishafanya mazoezi nikirudi hivyo hivyo yani. Mpaka nikaja nikachukuliwa na mzee wangu Mrisho Zayumba. Ambao ndo promoter ya Mafia Boxing. Ya, nikachukuliwa, nikasafirishwa, nikaja Dar, nikapokewa na uongozi wangu wote. Yaani nimekuja Mafia nikiwa mdogo. Kwa hiyo tuseme kiufupi, yani kama mzazi wangu ambaye kanilea.
Bado mdogo pia.
Ya, nilikuwa pia shule yenyewe nimekuja kumalizia huko. Ya, kwa ndo boxing kaanza kujua kutokea kwenye kampuni ya Mafia.
Umepigana mapambano mangapi unayokumbuka ukiwa ndani ya Mafia?
9.
Umeshinda mangapi?
Nimeshinda yote, nimedraw moja, nimepoteza moja.
Manake umeshinda 7.
Ya.
Umepigwa moja, moja umesare.
Moja nimedraw. Ya.
Ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kwenye boxing? Ni mchezo mgumu kama watu ambao wanaufikiria au kuna nyinyi mnaona ni mchezo rahisi?
Boxing ni mchezo mgumu sana. Si wenyewe ambao tunacheza boxing tumejitoa sana kimasomaso kwamba kufa au kupona, kwa sababu si wenyewe tunatafuta pesa bwana, au sio? Kwa sababu mimi kusema ukweli nilikuwa napambana nikiona bwana mamangu mimi halali njaa, lakini nashukuru Mungu jambo hilo nishalifanikisha. Lakini sasa hivi pia napigania siku zikija kuongelewa ngumi Tanzania jina langu litajwe. Bwana kwa Mama Magoma alifanya vitu vikubwa. Au siku nikija kuacha ngumi akitokea mtoto acheza mpira jina langu litajwe pia. Bwana wewe usicheze mpira mwanangu, kacheze ngumi, Magoma alifanya vitu vikubwa sana ya.
Kitu gani kigumu sana ushawahi kutana nacho kwenye boxing ambacho kila ukikumbuka unaumia?
Kwenye amacha ile nilikutana, nilikuwa niko maskani kama hivi. Nikaja nikachukuliwa na meneja, bwana wewe twende ukacheze game amacha. Sijawahi kupanda hata ulingoni, sina mazoezi, sina nini. Nikakutana na dogo mmoja hivi, babake ni promoter wa Five Brothers. Ya, nikaenda nikacheza naye. Bwana nikaona ngumi ngumu.
Alikupaza moto?
Alipata moto, lakini ile mechi huwezi amini tukatoka sare. Amacha hiyo. Yaani hiyo sio professional. Ya, ngumi za mtaani.
Lakini kisago chake unakikumbuka mpaka leo.
Ya.
Kwenye tangu uanze professional boxing ushawahi kukutana na ngumi ulingoni mpaka ukasema hii nimeipokea hii?
Sijai kukutana na ngumi kali mpaka nikasema hii imepokea, labda kukutana na bondia mkali ambaye amenipa changamoto.
Alikuwa ni bondia gani?
Mechi ya juzi hiyo knockout ya mama season 6 Mpakistani, ya Mohamed Sakib. Ya, yule ni bondia mkubwa sana, afu ni bondia wa kwanza kule kwao. Ni bondia ambaye hajawahi kupoteza, kwamba mimi ndo nimeharibu rekodi yake. Ya.
Lakini uliishi naye?
Ya, niliishi naye, lakini bondia mgumu sana, kanipa changamoto nyingi sana ya.
Unawaambia nini wale watu ambao wanaamini boxing haiwezi kutimiza ndoto? Yaani wanaamini kama boxing ni mchezo ambao umekaa kihuni kihuni, una lipi la kuambia?
Mimi niwaambie tu kwamba wasikariri.
Kwa sababu watu wanajua boxing ni mchezo wa kiuni. Boxing watu wanafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukaba kuleta ubabe mtaani. Hapana. Kipindi hicho ndio ilikuwa boxing watu wanaona hivyo, lakini kwa sasa hivi boxing imeendelea. Pia tumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu mama yetu ndo ametufanya mpaka maisha yetu yabadilike. Mama yetu ndo amefanya mpaka sisi tujulikane Tanzania kwamba tuna mikanda mkubwa bwana. Hata ukipita mtaani, bwana ule Magoma ule bondia mdogo lakini ana mkanda. Kwa hiyo tunajivunia sana kwa mama kutufanyia vitu kama hivyo. Mungu amweke sana.
Mkanda wako ambao ni wa mwisho umeushinda ni mkanda gani?
UBO International. Yeah.
Hatari hiyo.
Hatari. Yeah.
Hongera sana.
Shukrani sana mjomba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Magoma
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu wa Mabuda, mashabiki zangu wa kwa Diwani, mashabiki zangu wote wa Makorora. Niwaambie tu kwamba niwatoe hofu ndugu zangu kwamba game wa mwezi wa 12 inshallah nitaonyesha makubwa zaidi ya yaliyotokea.
ni kwa kiasi gani boxing imebadilisha maisha yako?
Hauwezi ukasema hapa mbele, lakini sisi wenyewe tunajua kama boxing imetubadilishia maisha makubwa sana. Na yote hayo kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa ni kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho.
Mimi nipende kuwashukuru sana ndugu zangu wote. Pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Dhahabu Cosmetics kwa sababu bila yeye Dhahabu Cosmetics mimi nisingependeza, nisingefanya nini. Kwa hiyo pia nipende kushukuru akina ndugu zangu meneja Tozi, meneja Kida Maula. Asanteni sana ndugu zangu wote ambao mnanisikiliza. Shukrani sana.
Wale waliokunyosha mikono sasa hivi waamini
Hawaamini sana, hawaamini.
Mafia kawa mtu asiyefaa kafaa.
Yeah, sofa kafaa wema akiba.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Shughuli zile nimezifanya kwa mwaka mmoja. Mungu akajalia kwenye amacha nikachukuliwa, nakumbuka nikapelekwa JKT pale Ngome, ila ni pale nimekaa kwenye miezi miwili, nikaamua nirudi huku, kwa maana pale kwenye amacha ilikuwa ni huwezi kufikia sehemu mimi, yani kwa mimi hapa siwezi kufikia sehemu ambayo mimi naitaka. Kwa maana kwenye amacha ukicheza amacha huruhusiwi kuja kucheza professional. Kwa hiyo ile hali imeenda imeenda imeenda, nikamwambia bwana bro, bwana Bucha tu la mimi nichomoke kidogo. Kweli Mungu alivyojalia nikarudi kwenye kempo yangu ya kocha Jeba pale Tanga. Na kipindi hicho ikiwa anazidi kuwasiliana na brother Guni, akaniambia Salimini rudi, kwa ametumia message kuna mkubwa ambaye ni baba yetu mlezi chief. Urudi huku kwa maana kuna moja kuna mbili. Ndio mimi kurudi Tanga nikasainiwa na kampuni ya Mafia Promotion.
Sawa, ngumi kwako wewe unazichukulia ni kitu gani kwako?
Mimi ngumi nachukulia kama kazi. Yaani nikisema kama kazi, yani naiheshimu.
Unaiheshimu.
Kwa maana hii ndo siku zote wenyewe wanasema kuwa mtu huwezi kuonekana kitu unachokifanya mpaka watu wengi wakuongelee au kile kitu kikutoe sehemu fulani kupeleka sehemu nyingine. Ndo kama mimi leo hii au ni kama champion Katoto leo hii, jinsi watu wanavyomuongelea mtaani, wanamuongelea kwa mazuri, kwa maana mtu fulani ambaye anapigana ngumi ana heshima, sio mbabe ambao hawezi, yani sio mtu ambaye kuonewa wanyonge. Kwa ngumi ni kazi jamani, ngumi ni biashara.
Hivi kabla hatujaendelea, hivi mabondia nao huwa wanalia kwenye mapenzi wakiumizwa na mademu eh?
Yeah. Yeah.
Eh?
Yeah. Kwa maana si unajua tena unakuta mtu unaweza ukajikazia huku, ukitoka kona hapo mkuta champion Katoto kainama na
Kwa mabondia kumbe huwa wanalia kama kawaida.
analia komando simu sisi jamani.
Eh?
Yeah.
Nataka uniambie Mafia Boxing, una lipi la kuweza kuambia uongozi wa Mafia Boxing?
Mafia Boxing ni niseme tuzidi, yani wazidi kuinua vijana ambao kama sisi ambao tulitokea chini kuja juu, na wazidi pia kuwasikiliza watu kama sisi wanavyotusikiliza hivi hivi, na wazidi pia kuwasaidia watu, kwa maana Mafia Promotion ni watu ambao wanajitolea kwenye vituo vya watoto yatima, lakini sio watu ambao wanaweza kujitangaza kitu gani wanafanya, wanatoa msaada, sio lazima kila mtu aone, hapana.
Tunafanya vitu hivi kwa ajili ya maslahi yetu sisi na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwenye historia ya familia huko ni watu wa ngumi nao?
Hapana.
Sio watu wa ngumi kabisa.
Yeah.
Wakati unaanza haikuwa changamoto?
Haikuwa changamoto ya si familia yetu ni watu ambao wanapenda shari.
Haya ni familia ya watu wa shari yani.
Watu wa shari, unajua ukimchokoza mmoja unajua tunakuja wote yani.
Kwa hata wewe unaingia kwenye ngumi haikuwa kitu cha kushangaza.
Kwa mimi nakumbuka mpaka naingia kwa mchezo wa ngumi ilikuwa ni mazingira kuonewa onewa. Nikasema sio kweli bwana, kwa ajili gani naonewa wakati hapa mtaani kuna walimu ambao wanafundisha ngumi.
Kwa wewe chanzo chako cha kuingia kwenye ngumi ni kwa sababu ya kuonewa.
Ya uonevu tu.
Kwa familia nzima ya shari ilishindwa kuzuia uonevu.
So unajua tena tukiwa mtaani, kwa mimi nakumbuka marehemu baba, Mungu ampe kauli thabiti. Ilikuwa nikipigwa mimi, nikienda kumwambia baba, mimi baba ananichapa. Ananiambia nataka kesi, wewe ndio umempigia mtu, so wewe umepigwa. Kwa ile hali imeenda ikawa nikipeleka kesi, watu wakija kuleta kesi kwa mzee, mzee sasa anaona mbona kesi inakuwa zidi, yani kesi inakuwa nyingi, kwa nini?
Dingi huyo.
Aka kibao sasa nigeuzie mimi sasa, imradi asionekane namna ni vipi mtaani, ika ananiadhibu sasa. Kwa hiyo gani umefanya hivyo? Kwa hiyo gani? Lakini tukitoka pembeni, shika hela pipi, fanya vizuri. Mimi nataka hivyo.
Kweli alikuwa mzee wa shari.
We Simba.
Dingi anasema wewe Simba, wewe mwanaume.
We Simba.
Mwanaume hutaki kukaa kinyonge.
Kwa mimi akinipa tu 100, 200, nishamsamehe basi, furaha, maisha yaendelee.
Maisha yanaendelea. Kwa hata mtaani walivyosikia umeingia kwenye ngumi hakuna aliyeshangaa kwa sababu anajua shughuli zako mtaani.
Ya hakuna, yani kwa mimi nimecheza ngumi, nimeanza kujulikana mitaa mingine huko Makorola, kwa Njeka, Mnyanjani huko, kwa kina Kindila, yani nimeanza kujulikana huko kwa watu, lakini so mtaani kwangu, mimi mtaani kwangu mpaka wanakuja kushtuka. Nakumbuka tulienda kucheza mechi pale mtaa kwa mtaa
Kwa ngumi, mechi za ngumi hizo.
kwenye amacha. Mimi amacha napambana kama kwenye 100 hivi au 100, yani kwenye 100 hivi anafika kwenye amacha.
Ayo ulikuwa unazichapa mno.
Mimi ngumi nimeanza na mimi ngumi nimeanza na udogo sana. Yani kwenye kupanda ulingoni hivi nimeanza na udogo sana.
Lakini sasa hivi si hilo ukorofi umeisha, ushakuwa professional.
Ya ukorofi umeisha, kwa hiyo naogopa ile kumzingua mtu mtaani kuja kutokea kubwa. Kwa hiyo sisi haturuhusiwi kupiga watu mtaani. Mi brother, hata ukinifanyia jambo hapa mtaani nitakuangalia tu.
Sio kwamba huna uwezo wa kupiga.
Lakini siruhusiwi kufanya tukio lile.
Kwa hiyo hamna matukio sasa hivi.
Ya matukio yale sasa hivi
Ngumi, weka hela, weka mkanda.
basi eka hela mezani tufanye kazi, tuwaite mameneja, meneja Tozi kaa hapa, meneja Kida kaa hapa, hela hizi hapa, tufanye kazi.
Bwana hongera sana.
Shukrani.
Boksa gani kwenye nchi yetu katika historia umewahi kumkubali?
Mimi maboksa wengi na wakubali, ila kuna wachache ambao kwa jinsi wanavyocheza ndio walikuwa wananivutia. Na pia vile ilikuwa nafananishwa nao, kuna kipindi fulani kama Messi wa ngumi Salim Mtango. Kwa mikoa nikicheza zamani kwenye ngumi kwa naambiwa anacheza kama Mtango, Mtango simjui, lakini naambiwa anacheza kama Mtango. Kwa hiyo ile hali mpaka leo na nikaja kukutana naye kwenye kampuni yetu ya Mafia Promotion, ndo nikazidi kumkubali. Kwa hiyo mimi mtu wangu ambaye namkubali ni Mtango kwa jinsi anavyocheza, miguu anavyo nini ile vijoti, kwa jinsi yani relax akipigana.
Hivi una mikanda mingapi mpaka sasa hivi?
Ana mikanda miwili.
Una mikanda miwili. Wa mwisho ndo hii wa huyu juzi.
Yeah. Ya W.
Hatari.
Ya noma sana hiyo.
Bwana
Pambano lake lilikuwa la kipekee sana.
alikuwa la kipekee. Yes, ndo pambano yule mwenzenu alipigwa na Mfilipino.
Yeah.
Hivi anasemaje kambini?
Ni mtu ambaye anafanya mazoezi kwa juhudi sana.
Ai, kile kitu kimemkasirisha.
Sana. Yaani mtu ambaye anafanya mazoezi ya Ibrahim Mafia kapteni wetu.
Ni Ibrahim Mafia eh? Kile kitu kimemsikitisha sana.
So yeye peke yake, hata sisi wenyewe
Nyinyi wote kwa pamoja mmeungana mmesikitika.
imetuuma. Kwa hiyo mimi nakumbuka napanda pale juu, machozi yenyewe yanalengalenga.
Imekuwaje?
Yaani siamini kuona, mjua yeye ni knockout master.
Mafia eh?
Yeah. Yeye ni knockout master. Kwa hiyo mpaka mimi napanda pale juu, yani siamini kuona kama kapteni wetu nyewe ni hivi. Mimi leo yani
Kabla hujamaa, hebu sogea hapa mara moja. Hebu sogea hapa mara moja. Bwana hivi yule Mfilipino hamwezi mkamrudisha tena?
Yes.
Tulimlipiza kisasi.
Hilo ndio ambalo lipo sasa hivi ninavyozungumza, lipo mezani na Mungu akipenda.
Sogea mic, sogelea mic vizuri. Sogelea mic. Hiyo nzuri hiyo, ehe.
Yes.
Unasema kwamba ambalo
Ya, ni kitu kizuri na Mungu akipenda, ni swala ambalo liko mezani. Na mezani ili jambo ameleta mwenye Ibrahim Mafia. Unajua Ibrahim Mafia ni mmoja kati ya mabondia bora na wazuri kuwatizama wakicheza ngumi. Unajua kuna mtu anacheza ngumi, kuna mtu anapigana ngumi. Ibrahim Mafia anapigana, anacheza ngumi, anakupa vyote kwa wakati Ile ni mistake.
mmoja.
Na kwenye mchezo obvious wa ngumi kuna matokeo matatu: kupigwa, kushindana
Na kudraw.
na kupoteza, na kudraw, you understand?
Yeah.
Na sisi kama Mafia tunafanya kitu kwa uhalisia. Ingelikuwa promotion nyingine, Ibrahim Mafia angeshinda. Lakini sisi tupo katika hali ya uhalisia na ukweli. Na sisi hapa tumeshagundua kwamba huruma sio malezi.
Soma lezi.
Anayepigwa apigwe.
Tuambie neno kuhusiana na Mfilipino.
Filipino ni bondia mzuri, lakini pia nikwambie kitu kimoja, Mungu akipenda, Disemba Knockout ya Mama season 7 itafanyika na rematch ya Mfilipino na Ibrahim Mafia itakuwepo.
Itakuwepo.
Yes.
Hiyo exclusive nzuri sana mimi nimeisikia hapa, nimeipata hapa.
Itakuwepo, na nikuhakikishie Ibrahim Mafia the Tank Knockout Master. Take it from me, usipoteze.
Mimi sipo. Mimi nacheka kwa sababu ya kile kilichotokea ile knockout season ya 6.
Yes.
Kwa sababu Watanzania wote tuliungana kumwombea Mafia, unajua ile jamaa yule Mfilipino alikasirika pale jukwani.
Yes. Ni mchezo. Nikuhakikishie Disemba Knockout ya Mama season 7 Ibrahim Mafia atapanda ulingoni na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Ibrahim Mafia atarudisha heshima hii ambayo ameipoteza kwa yule Mfilipino.
Inshallah.
Kwa maana ya kwamba yule Mfilipino atapigwa. Na kuhakikishia hicho kitu, atapigwa.